Wageni waalikwa, wazazi na wanafunzi kwa ujumla. Kikundi mkionacho mbele yenu ni kikundi cha baadhi ya wanafunzi kidato cha nne. Tunawaletea onyesho la kisayansi ambalo linahusu namna moyo wa binadamu unavyofanya kazi. Karibuni kwa kutusikiliza.
Tuko hapa mbele yenu kuelezea namna moyo wa mwanadamu unavyofanya kazi. Moyo wa binadamu kama mnavyoona, kwanza kabisa niwaombe radhi kwa wazazi na wote ambao mko hapa, kwa sababu sisi wengi wetu tumeshaathirika na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tukichanganya lugha ya Kiingereza nyewe tu muone kawaida. Moyo wa mwanadamu, kwanza kabisa moyo wa mwanadamu una vyumba vinne. Ukiukata kwa ndani utaona vyumba vinne. Chumba cha kwanza kinaitwa right ventricle kwa lugha ya Kiingereza, maana yake ni ventricle ya kulia. Chumba cha pili ni right auricle, yani auricle ya kulia. Chumba cha tatu ni left ventricle, yani ventricle ya kushoto. Chumba cha nne ni left auricle, maana yake ni auricle ya kulia. Okay, let me go directly. Huu unaitwa mshipa wa vena cava.
This is the muscle that sends blood to the
Hebu sogea huku, wazazi wana hamu ya kuona sana. Sogea hapa.
Vena cava. Vena cava is the muscle that brings blood to the heart, and the first chamber that will be entered by the blood, it will be right auricle. This right auricle will have oxygenated blood that will be transported from the right auricle to the right ventricle, and then this right ventricle will pushes the blood until the whole body.
Okay. Kama alivyosema mwenzangu, huu mshipa unaitwa vena cava. Ni mshipa ambao unakusanya damu yote isiyo na oksijeni, yani damu yote isiyo na hewa ya oksijeni kutoka sehemu zote za mwili. Mfano wa mishipa ya vena ni kama hii hapa ambayo mnaiona imetuna juu ya ngozi. Vena cava inakusanya damu yote isiyo na oksijeni kutoka sehemu zote za mwili kuingiza kwenye moyo. Damu huingia kwenye chumba kinaitwa right auricle, yani auricle ya kulia. Hii auricle ya kulia ina vitu vinaitwa tricuspid valves. Hivi ni vitu ambavyo damu inapoingia vinaziba ili humu kwenye hiki chumba damu ijae. Then baada ya hapo damu inapojaa, hizi hapa valve zinafunguka, halafu damu inaingia kwenye hiki chumba kinaitwa right ventricle, yani ventricle ya kulia. Zikishaingia humu, hapa kuna misuli. Hii misuli inavutika hivi alafu inasukuma damu. Damu ile isiyo na oksijeni. Kwanza mkumbuke hilo. Hii damu inayoingia humu haina oksijeni. Halafu hii damu inasukumwa na hizi mishipa. Inaposukumwa inatokea kwenye huu mrija. Huu unaitwa pulmonary artery. Yaani ni hii inaitwa kwa Kiswahili artery ya mapafu. Hii artery ya mapafu inatoa damu isiyo na oksijeni kwenye moyo kupeleka kwenye mapafu ili ipewe hewa ya oksijeni. Sasa hii pulmonary artery ina vitu vinaitwa semilunar valves. Hizi semilunar valves zinafunga na kufunguka. Zinapofunga zinaruhusu damu isiyo na oksijeni kwenda kwenye mapafu, halafu zinafunga ili damu inaposukumwa isirudi nyuma.
Let us continue with the side of left. This side of left, it contains about The pulmonary vein, the left auricle and the left ventricle, together with the bicuspid valves. These bicuspid valves are used to close when the blood is entering into the heart. This blood will be oxygenated. It means that it will contain oxygen. So when the blood enters into the auricle, the left auricle, the bicuspid valves closes, and then when the blood is full in the left auricle, the bicuspid valves opens. After then, when the air opens, they enter into the left ventricle. When the blood enters into the left ventricle, this bicuspid valve closes. After closing, these muscles will be, it have thick muscles that will enable it to push all the oxygenated blood from the left ventricle to all parts of the body. This blood will pass through the artery known as aorta. This artery, it carries oxygenated blood from the heart to all parts of the body.
Okay, ngoja ni tafasiri. Nitaanzia hapa. Hapa nishawaelekeza kwamba damu inasukumwa na moyo, damu isiyo na oksijeni inasukumwa na moyo kuelekea kwenye mapafu ili kupata oksijeni. Baadaye inapokuwa imepata oksijeni kule kwenye mapafu, inarudi kwenye moyo kupitia mshipa unaitwa pulmonary vein. Huu mshipa unaingiza damu yenye oksijeni kutoka kwenye mapafu. Damu inapoingia kwenye moyo, kwanza kabisa inafikia kwenye chumba kinaitwa left auricle, yani auricle ya kushoto. Then baada ya hapo kuna vitu vinaitwa bicuspid valve vinafunga ili damu kwanza. Also baada ya hapo hii damu inapita kwenye chumba kinaitwa aorta, kwenye mshipa unaitwa aorta. Huu ni mshipa mkuu, yani artery kuu. Huu mshipa una vitu vinaitwa semilunar valves ambazo huzuia damu isirudi nyuma inapokuwa imesukumwa na moyo.
Now let me continue on the adaptations of the mammal heart. Adaptations of the mammal heart. The heart has septum which prevent mixing of oxygenated blood and deoxygenated blood.
Ngoja tuende kwenye vitu vinavyowezesha moyo kufanya kazi. Kwanza kabisa, moyo wa binadamu una vyumba vinne ambavyo hivyo vyumba vinabeba damu.